Habib Saleh alikuwa ameweka maulidi Alhamis kila siku ndani ya msikiti. Amesomesha makabila ambayo kwamba alikuwa wametupwa. Alikuwa yeye una mikazo yake katika tarbia zake. Watu amu wakaamua kumkata Habib Saleh, wakamtupa peke yake, wakahutoa na kasida zao kina ya ilahi ya muweza tuokoe na riadha. Akaketi Habib Saleh sehemu nyingi katika Lamu, kwanza iketi Darajani, kisha kaja msikiti wa Sheikh Biladi, kisha baada yake ikapatikana kisa na Alhabib Mansab Abubakar bin Abdurrahman Al-Husaini Ali Sheikh Abubakar bin Salim. Watu amu walimtiatia enda wakamzilia Habib Saleh asome maulidi Khamisi na abadilishe misimamo yake. Alhabib Mansab akaja akamwambia Habib Saleh, mimi nasikia mengi, tuelezane. Wewe wasoma maulidi kadha kadha, na mimi kuletea zitabu wewe niangalie za kina Rafi, za kina Nawawi, sijui za kina nani. Alhabib Saleh akamwambia Mansab, tukiangalia zitabu tutazungumza mengi. Mimi nakuuliza, babu yako Al-Imam Said Abdurrahman Sagaf alikuwa katika sawa amekosa? Kama alikuwa sawa. Sasa alikisoma mambo yote msikitini? Naam. Babu yako Sheikh Abubakar bin Salim vipi? Na ulama wale waliofanya mambo kama haya silsila, wafikiri hawa wamekosa au walikuwa hawaelewi au elimu yao ni ndogo kuliko sisi tuna elimu zaidi? Wakajadiliana, mwenye mansabu ikafunuka haki, na mwenye mansabu alikuwa ni mkubwa Habib Saleh kumzaa. Akaambia Habib Saleh, kosa wamenikosa, mimi niko pamoja na wewe sasa, na shamba yangu ilikuwa kule Bimanga, dari ya Mtanga, ambao paitwa Shoo. Kuna shamba chini ya mlima ile yote nimekupa ni yako, ufanye utakalo. Mwenye masabu akaenda kaambia tuamu, kosa nimeiunga na ndovi. Alhabib Saleh akatanakal katika nyumba liketi za mbalimbali, akaja zake akakaa pale paitwa Poriadha, sasa ikiitwa dari ya Mtanga, karibu ya mlima wa Bimanga. Bimanga ni mwanamke wa Kiarabu, alikuwa amejenga nyumba pale pakajulikana mlima wa Bimanga. Walipokuja wazungu wakafanya maonesho yao kumfurahikia King George, ndio pakaitwa Show. Alhabib Saleh akaketi pale na watu wakamkimbia. Sasa Sharif Abdallah alipokwenda Lamu akaenda kumsalimia, lakini hana ilaka kubwa. Aliporudi Hadramuti ndio akenda kafuatana na kina Hasha Hamid na kina Waarabu wa Hadramuti wote, na yeye Sharif Abdallah alikiogopea sana na kuheshimia sana na Waarabu walitoka Hadramuti, na yeye alikuwa yajua sana Hadramuti, na kuna wengi sana kina Bakabe, kina Kawila, kina makabila mengi ya Kiarabu siwezi kuhesabu, lakini walikuwa wana ilaka kubwa na Alhabib Abdallah. Wakafuatana wakaenda kwa Alhabib Saleh, akaulizwa, akaambia ni Sharif Abdallah atakuangalia amefuatana nani? Akaambia na jamaa Hadharib. Akaambia hawa wamenikimbia, hana haja kuja leo. Sharif Abdallah akaambia kama hawa hatoingia nyumbani kwako na mimi sitoingia. Habib Saleh kama singieni nyute. Wakazungumza yale makosa yalipatikana, wakaelewana ya kwa Habib Saleh una haki, na hawa jamaa wakaambia na sisi sasa tuko pamoja na wewe Alhabib Saleh, kufa kupona, na tutasimama na wewe. Pale pale Habib Saleh akaanza kukunduka na akapata watu kusikizana nao. Sharif Abdallah akaambia Alhabib Ali Habshi ameniambia kwa utaweka maulidi makubwa mwaka huu, naona mwaka 1311, na mimi ameniambia nihudhurie nishirikiane na wewe. Habib Saleh akaambia jambo litakalo hilo, tena sasa uketi ungoje. Na hapo ilikuwa ni mwisho wa mfungo 5. Sharif Abdallah akaambia la, siwezi mimi kuketi tangu sasa mpaka mfungo 6, wata ninende Malindi nikualikie watu wangu Malindi, na kabla ya maulidi tutahudhuria hapa na jeshi yangu, tuzidi kuyapamba haya maulidi, na wewe uzidi kuyalika yale maulidi. Sharif Abdallah akarudi Malindi akafanya kampeni ya maulidi, akapita na Mambrui ambao yeye alikuwa ilaka yake kubwa iko Mambrui, na alikuwa na marafiki wengi sana ambao kwamba asili yao toka Shihri na kutoka Hadramauti kama Al Mansur, Al Bashrahil, Al Mashjari, Al Amudi, Al Shatiri, Al kadha kadha, ambao kwamba walikuwa kiishi hapa, na jamaa wa Kimambrui walikimpenda sana Sharif Abdallah wote. Sharif Abdallah akapita Mambrui akawalika maulidi, na akaenda Malindi akawalika maulidi. Sasa ikangojea mpaka wiki ya mwisho karibu ya maulidi, Sharif Abdallah akaondoka Malindi siku ya Juma kufuatia maulidi makubwa. Wakaondoka baada ya Juma na watu si wachache, baina watu 50 hakadha takriban. Wakaja Mambrui, wakapokea Mambrui, wakalala Mambrui. Asubuhi wakaondoka Mambrui na jeshi ya watu zaidi ya 100, ndio wageni wa mwanzo kwenda maulidini Lamu. Wakalala mahala paitwa kwa Mote. Kwa Mote ni mahala ambapo kwamba pako katikati ya njia ya kwenda Lamu, mahala paitwa kwa Mote. Wakalala mahala kama hapo. Asubuhi wakaondoka wakaenda wakalala Kipini, na Kipini wakapokewa na wazee wa Kipini. Kisha wakaenda zao Wito wakapumzika. Na Wito hapo alikuwa Sultan Hamadi. Sultan Hamadi alikuwa ni mtu mmoja katika Andabahani, katika wafalme wa Wito. Wao walikuwa ni watu wana nguvu sana. Yasemekana katika baadhi ya safari waliokuwa ile kitanda kikubwa ambacho kwamba Kiswahili cha mkulu wa lili, kitanda hiko ni kikubwa sana, uketi watu 10 juu yake. Ukiketi Sharif Abdallah na watu wake kula, kwa bahati tendeo moja likavundika. Sultan Hamad aliposikia tendeo vundika, kaenda kati ya guu lake akaliziwia lile tendeo lisianguke, na watu wakala mpaka wakamaliza. Watu mbona wamesimama tu. Baada ya kula akamwambia ondokeni. Alipoondosha guu lake tendeo likaanguka na kitanda kikaanguka. Namna alikuwa na nguvu Sultan Hamadi na Sultan Omar walikuwa na nguvu sana. Sultan Omar aliketi Lamu baina msikiti wa Nalalo na Rodha. Huyu alikuwa na nguvu kweli kweli, alikitembea Lamu katika upande wa Minazini, ikaanguka nazi ikampiga kitwa, basi aliinua kitwa akaisonya tu ile nazi, kisha hata hakuangalia kitwa, nazi ikapiga zaidi ya mpira, alikishika shilingi akikuta mara mbili. Haya kina Sultan Omar na kina Sultan Ahmad ni katika masalatini walikuwa Pate kwa miaka mingi sana, lakini walikuwa ilaka yao ni mzuri sana na Ahlul Bait. Sharif Abdallah alikikaa nao na watu wa Wito walikimpenda sana Sharif Abdallah. Kisha alikaenda zake mwaka moya kipita pita jijini mpaka sikila Mkunumbi. Mkunumbi pale alikivuka kwa bahari, huwa jahazi maalum huongoja ikawapeleka mpaka Matondoni. Matondoni wakaenda kwa miguu. Kisha kina Al-Habib Saleh na jeshi yake likitoka wakia kumpokea huku sehemu za Taifu chini ya Anisa, na ukitoka na Zafa hapo, Zafa ambapo kwamba zikitembea ikipita njia zake maalum. Al-Habib Al-Allama Al-Arif Billah Said Muhammad Adnan Al-Ahdal alikitueleza zile njia zake zipitazo zile Zafa, na mji mzima ukachemka. Na mara nyingi sana Sharif Abdallah alikifika Jumapili au Jumatatu kabla ya Maulidi, ima Jumapili jioni au Jumatatu asubuhi. Basi tena huwa ni furaha, na yeye na Habib Saleh walikuwa ni marafiki, pamoja na kufahamu kuwa Al-Habib Saleh ni mkubwa wa Sharif Abdallah kwa miaka 11. Al-Habib Saleh za 1269, Al-Habib Ali Al-Habshi za 1259. Al-Habib Ali Al-Habshi alikuwa ni mkubwa wa Al-Habib Saleh kwa miaka 10 na Al-Habib Saleh mkubwa wa Sharif Abdallah kwa miaka 11. Hawa walikuwa ni watu wakipendana sana kwa mahaba makubwa sana. Sharif Abdallah akifika Lamu huwa ni furaha, ni masamra, ni mjadala wa kiilmu, ni kula pumbao, na wakati mwingine wenyewe likifurahika hata kisa kijulikanacho. Sharif Abdallah Habib Saleh waliokufukuzana kwa sinia ya chakula mpaka kwa uvunda mlango, hawana haja ya chakula, lakini mubasata kama Mtume alikiambia masahaba zake sallallahu alaihi wasallam, Intahibu, piganieni chakula siku za harusi kwa ajili furaha ipatikane. Sharif Abdallah kwa kaida yake akaenda namna hii, lakini kwa bahati siku nyingine alikenda kwa jahazi, akiondoka Malindi akaenda zake Lamu, ikiwa bahari ni mzuri, na ameendelea safari yake muda wa miaka 22 bila ya kuata, na likifuatana na watu wengi sana. Kila mahala alikikusanya watu, kusanya watu, hata akishuka pale ilikuwa ni jeshi kubwa ya kwenda kusoma maulidi.